Chama cha mawakili nchini LSK kimechukua hatua kali kwa kuwafungia baadhi ya afisi za mawakili mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ambazo zinadaiwa kutoa huduma kinyume cha sheria. Naibu Rais wa LSK Mwaura Kabata ametoa onyo kali kwa mawakili bandia ambao wanafanya kazi ya uwakili bila ya kuwa na stakabadhi zinazohitajika, akidokeza kwamba mawakili hao wamekuwa wakiwalaghai wananchi kwa kutoa huduma ambazo haziruhusiwi kisheria. LSK imesema itaendelea na ukaguzi ili kuhakikisha afisi za uwakili zinasimamiwa na mawakili halali.
Madhumuni ya kukutana leo ilikuwa nimewaalika wakuje wanisaidie, manake tumekuwa na visa vya mawakili gushi ambayo wanatatiza ama wanaibia wananchi na kufanya kazi za wakili wakijiportray kama hao ni mawakili na ilhali hawana vyeti. Hivyo basi wanapeana services ambazo ni substandard, na tumekuwa na malalamiko, na ndivyo nikachukua hii hatua ya kuandikia National Office ili waje wanisaidie katika huu mchakato wote wa kuchuja ama kuidentify hao watu ambao wako katika, wanafanya hizi kazi za uwakili gushi.
There is a committee that has been given the mandate to be doing inspection of law firm outfits to confirm that indeed they are adhering to the standards on how a law firm outfit should be. And the most important thing of an outfit of a law firm is it should only be manned, managed and run by an advocate. We received a complaint from the Malindi chapter through the chair, Mr. Kalava, and today we got the opportunity to be able to go around and raid those offices that we received the complaints on. And as he has mentioned, indeed, it's like someone had tipped them. But please, we want to warn you, the public, especially people who have got the audacity to imagine that they can start drawing pleadings, to imagine that they can start doing our work as advocates. We have given you a stern warning. Today was not your day, but the next time it will be your day.